Vipi? Karibu. Naona ugeni mkubwa sana bwana. Karibuni, karibuni, karibuni.
Au siwajui. Niko na huyu tajiri.
Hao vijana hao.
Dalali bwana.
Karibuni, karibuni, karibuni bwana ndani, karibuni.
Niko na bosi wangu bana.
Karibuni sana.
Hiyo
Nimependa hii ya kwetu.
Bosi, tunaruhusiwa kumuonyesha.
Kila kitu fine, lakini sasa sijaelewa hapa.
Unaweza ukaja hadi huku. Umeona?
Nimependa eh? Hii yote mali yako.
Sijaelewa.
Yaani hii lazima nyumba nzuri.
Nimeipenda nyumba, nanunua.
Sasa bosi,
Sawa.
Naam, kiongozi.
samahani kidogo. Dakika moja.
Haina shida tajiri.
Bosi. Unaona huyu ndio mwenye nyumba. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hana shida, hana tabu, bei ndio hiyo hiyo.
Umemwelekeza kila kitu.
Nishamwelekeza.
Hapo sawa, unyama kabisa. Yaani kwa hiyo kama ilivyo mazingira yalivyokaa, yaani hapa unapewa hati miliki kila kitu. Hii sio masuala ya urithi, haina mgogoro wala nini.
Sasa tajiri, tajiri, njoo mara moja, njoo bosi wangu, njoo.
Mimi ni waache kidogo mwenyewe muongee.
Naam, na wewe ni dalali?
Njoo, mimi dalali, njoo bwana, njoo.
Leo.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi ile hela ambayo uliosema, yule jamaa kafika na milioni 20 cash pale alipo.
Mimi si hapa panauza milioni 30 ndugu yangu. Unaona wale pale?
Sasa umesikia mkuu?
Naam.
Dakika moja.
Okay. Nakuja.
Umesikia? Unaweza kusogea pembeni. Dakika moja, dakika moja.
Sasa milioni 30.
Sasa huyu yeye anataka kwa 25.
Sasa unaona wale pale wametoka kuniita sasa hivi wana milioni 40.
Milioni 40.
Kwa hiyo wewe mchekeche bosi wako.
Basi haya, sawa.
Sababu mabosi ndio washakuwa wengi ndugu yangu.
Sawa, ngoja niongee.
Naam kiongozi.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje bosi wangu?
Sasa unaona wewe hii hapa nilikuwa nauza milioni 30. Lakini unaona wale pale wamekuja na milioni 60. Sasa yani wewe sasa inabidi umchekeche bosi wako.
Sikia 45 ipo.
Mchekeche bosi wako wale wana 60, sasa mimi nitaacha 60 sasa.
Sasa
Naam kiongozi, nakuja.
kwa hiyo umeona.
Sasa sorry, hapo kuna marekebisho kidogo. Wale kule nimeongea nao, inaonekana yule bosi ana hela kweli. Amesema ana milioni 70. Sasa sijui wewe na bosi wako mnaweza mkapandilia hapo, maana kuacha 70.
Sasa 40 kakubali.
Milioni 70 kule nimeambiwa.
Tajiri, fanya chapu bwana tajiri, tumalize mambo haya.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Tunajua tumalize kazi, eh?
Sikiza sasa, kuna marekebisho kidogo ndugu yangu. Sasa sijui kama wale mtaweza nao. Wale wanaonekana wamejipanga wale. Yule pale bosi yani amepapenda anatoa milioni 90. 90.
Ah.
Sasa wewe sijui kama utaweza kumchekecha bosi wako, mchekeche bosi wako.
90 hapo pale sana.
Kule wanatoa wananipa.
Mimi si nimeshakupangilia kabisa, yani hapa nyumba kaipenda.
Sasa nitaacha kule milioni 90, nitaacha milioni 90 je kwenu kuzungumza vile.
Sasa bosi. Naona haya mambo tayari ishakuwa tight.
Kwamba
Ishakuwa tight.
tight vipi babu?
Naona bosi wangu hapa anasema bana wachukue tu kwa hiyo milioni 70.
Yaani
Wachukue tu.
dogo zangu sasa hii ni business na hii. Yaani
Bosi kasema yeye mwenyewe, labda aongee mwenyewe.
Mimi nimewachia ndugu zangu.
Mwachie.
Maana kwa hii bei na nyumba da, naona kama
oh yeah, basi poa.
Mimi nimewachieni nyinyi tu. Mimi nimekubali.
Yaani nyie mnafanya kama sisi kutaka mnataka kutukomoa.
Bosi wako yuko kule, utamwambiaje wewe ongea na bosi wako bana.
Tajiri. Yes. Kiufupi sisi tumeshinda sisi wenyewe. Tumenyosha mikono hivi.
Sasa bosi, hii nyumba ni ya kuchukua kwa milioni 70.
Kaka, sikia kaka. Mimi nimewachia nyinyi kwa sababu naona kama tunagombania sana. Milioni 70 ya kununua nyumba hiyo.
Yaani haya mazungumzo kwa nakuja kuongea na mimi, mimi ndo nauza.
Naona kama anatufanyia nili hii biashara sasa tunaharibiana biashara.
Mimi ndo nauza. Mimi ndo nauza.
Tajiri mwenzangu, nimekuachia nyumba.
Basi muzie.
Mimi ndo nauza, mngeongea na mimi, mimi ndo nauza.
Tajiri, nimekuachia nyumba tajiri.
Maliza tu wenyewe.
Tajiri, nimekuachia nyumba.
Mngeongea na mimi bana.
Nyumba kuna milioni 70.
Tamaa mbaya. Nimekosa wote.